Nakusalimu Alhamisi ya leo katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekulinda hadi wakati huu, nami Bwana amenilinda. Na siku ya leo nataka tutafakari neno la Mungu pamoja na wewe, na ningetaka tuone neno la Mungu kuhusu another chance with God, nafasi nyingine pamoja na Mungu. Ningetaka kukujulisha kwamba mara nyingine katika maisha ya mwanadamu anapitia mambo ambayo ni magumu hadi yeye mwenyewe anapoteza tumaini. Anaona kana kwamba nafasi yake imeisha. Lakini nataka nikujulisha kwamba we serve a God of another chance. Tunamhudumia Mungu ambaye hutupatia nafasi nyingine, nafasi ya pili. Na saa zingine mwanadamu hufika mahali anapoteza tumaini, he gives up. Lakini nataka nikujulisha ya kwamba Mungu hawezi kupoteza tumaini na wewe. God will never give up on you. Hadi ufike mahali ambapo yeye mwenyewe amepanga ufike na angetaka ufikie. Nataka tutafakari neno siku ya leo. Tusome kutoka kitabu cha Ruthu 4, tusome mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Neno nasema hivi: nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiye kuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamuita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese aliye baba wa baba yake Daudi. Hadithi hii kutoka mwanzo unaielewa vizuri. Wakati Naomi na watoto wake pamoja na mume wake walipoondoka na wakaenda, wakatoka Bethlehemu wakaenda kutafuta mahali ambapo wangepata chakula kule Moabi. Na mambo hayakumwendea vizuri Naomi. Mumewe akafa, watoto wake wakafa, akaachwa na hawa wakweze wawili, na mmoja akamwacha, lakini huyu Ruthu hakumwacha, akaandamana na yeye. Na Naomi alipofika katika Yerusalemu, katika Israeli, aliporudi Bethlehemu, akalakiwa na wale wanawake wakasema, huyu ni Naomi. Naye akasema, samahani, msiniite Naomi tena, muniite Mara, kwa sababu maisha yangu yamekuwa machungu. Ndani ya moyo wake Naomi alikuwa amekata tamaa, alikuwa ameona kama kwamba maisha yake yamefika mwisho, hakuwa ameona tumaini la kuendelea, na yeye alikuwa amekata tamaa kabisa, na labda katika moyo wake kile alingoja ni kifo peke yake. Lakini tukisoma kuendelea, utamuona huyu Ruthu wakati alienda na akaanza kuingiana na Waisraeli, akienda akifuata wale ambao wanavuna na yeye anawafuata pale nyuma. Na siku moja akaenda na akaweza kuingia katika nyumba ya huyu mmoja ambaye baadaye alimuoa. Na hapa tunaona wale wanawake ambao sasa walikuwa wanamuita Naomi Mara, maisha yake ni machungu na amefika mwisho. Sasa ndio hawa, wakati Ruthu alipata mtoto, ndio hawa sasa wamekuja na wanafurahi pamoja na yeye kwa sababu Mungu amepatia Naomi nafasi nyingine katika maisha yake. Aliyeonekana kana kwamba maisha yake yameisha, aliyeonekana kana kwamba sasa hana lingine ila kungoja maisha yake yafike kikomo, sasa amepata nafasi nyingine ya kuendelea na maisha. Mungu anampatia nafasi ya pili.
Na nafasi hii ilikuwa ni nzuri zaidi hata kuliko nafasi ya kwanza, kwa sababu ilimweka Naomi katika ramani. Ramani ya Israeli ilimweka Naomi katika ramani ya ulimwengu, na ilimweka Naomi mahali pazuri ambapo yeye mwenyewe hakufikiria anaweza kufika pale. Nataka nikuambie nini mpendwa? Mungu ako na maisha yako katika mikono yake, na katika mawazo yake anajua kile ambacho anataka wewe ukue. Anajua mahali ambapo angetaka wewe ufikie. Mara nyingine unaweza kuwa unapitia hali unasikia ya kwamba you will give up, utakata tamaa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, God will never give up on you. Mungu hatawahi kukata tamaa juu yako. Na hata kama mambo itakuwa ngumu, ufike kama vile Naomi alikuwa amefika, hakika ataandamana na wewe kwa sababu yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. He is a God of another chance. Na kama alimpatia Naomi nafasi nyingine, na hata wewe pia anaweza kukupatia nafasi nyingine. La muhimu ni hili: usikate tamaa na usikose kumtumainia Mungu. Haijalishi mambo yatakuwa namna gani. Trust in God, kwa sababu yeye anajua kile ambacho anataka kukufanya katika maisha yako. Na ukitazama maisha ya Ayubu, pale Ayubu 42 ikielekea kuisha kutoka mstari wa 10 pale kuendelea, utamuona Mungu pia akimpatia Ayubu another chance. Na Biblia yasema ya kwamba Ayubu alipowaombea rafiki zake wale ambao walikuwa wamekuja kuomboleza pamoja na yeye, alipowaombea pale mstari wa 11 yasema baada ya hayo akawa akanawiri tena mara nyingine, na akapewa kitu mara mbili, na maisha yake ya baadaye yakawa ni mazuri kuliko ya mwanzo. Kumaanisha alipewa nafasi nyingine na Mungu ya kuendelea na maisha. Na mstari wa 11 inasema ndugu zake na marafiki zake ambao walikuwa hapo mbeleni ni marafiki zake wakamjia, wakakuja kutuliza roho yake. Na ninaona hapa wakati Ayubu alipitia mambo hayo, alikuwa ni kama magnet ambayo ina repel, ambayo inapoteza marafiki, inapoteza ndugu. Lakini Mungu alipompatia nafasi nyingine ya pili, yeye alikuwa ni magnet ya kuvuta. Anavuta marafiki, anavuta ndugu zake, anavuta wale wengine, hata watu wa kijiji. Na hivyo ndivyo Mungu anafanya wakati anakupatia nafasi ya pili. Wakati anakupatia chance ya pili, wewe unakuwa sasa ni wa kuvuta. Unavuta marafiki, unavuta watu wenu, unavuta mambo, na unakuwa na hali nzuri kuliko hali ya kwanza. Mpendwa, mtumainie huyu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Na hata wakati huu, he will give you a new lease of life. Atakupatia nafasi nyingine ya maisha ambayo wewe haujawahi fikiria. Bora tu mtumainie na umtii huyu Mungu katika jina la Yesu. Nataka tumalizie kwa maombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Saa zingine tunakata tamaa, lakini wewe Bwana haupotezi tumaini juu ya kila mmoja wetu. Namwombea msikizaji wangu anapoendelea na maisha yake. Inawezekana ya kwamba amekata tamaa. Bwana, naomba ukampatie nafasi nyingine ya kumuinua, ya kumrejesha, ya kumponya na kumfanya aweze kukutumainia zaidi. Tunakushukuru na kuliinua jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.